Ninapenda kuwasalimia tena ndugu jamaa na marafiki, na niwakaribishe tena katika YouTube channel yangu inayojulikana kwa jina la Thom Kavishe Gospel TV. Channel yangu inahusika na mambo ya Injili ama neno la Mungu pamoja na mambo ya kiuchumi ama ujasiriamali. Karibu tuweze kushare pamoja, na nitafurahi sana pia ukitushirikisha ama ukashirikisha pia ujuzi ulionao ama njia yoyote ambayo unadhani kwamba inaweza ikasaidia ndugu yako ambaye pia anahangaika hapa na pale ili kwamba aweze kujipatia riziki. Usipende kuwa mchoyo wa kushirikisha mawazo, kwa sababu mimi nimejifunza kwamba katika kushirikisha mawazo ama kushare mawazo na watu wengine pia nimeona nikifaulu zaidi, kwa sababu inawezekana pale ninapofahamu mimi, wewe ndugu yangu unafahamu zaidi, ama kuna mwingine anafahamu zaidi. Kwa hiyo katika swala la kushare mawazo unakuta kwamba unafaidika zaidi, kwa sababu unapata maarifa zaidi ambayo yanakufanikisha. Kwa hiyo karibu sana, jiunge kwenye channel yangu hii ili basi ninaporusha kipande chochote au klipu yoyote ya video basi uweze kuiona mara moja na kuweza kuifungua. Karibuni sana na Mungu awabariki. Okay, sasa leo nataka niendelee sehemu ya pili ya somo ambalo limekuwa na kichwa kinachosema kanuni 7 za kutengeneza mtego wa fedha. Kanuni 7 za kutengeneza mtego wa fedha. Katika video niliyorusha ama kipande cha video nilichorusha kilikuwa na kanuni 3. Nilirusha ya kwanza, ya pili na ya tatu. Leo tutaenda kanuni ya 4. Tutaenda leo kanuni ya 4 ambayo inasema jiungamanishe na makundi rafiki. Jiungamanishe na makundi rafiki. Na hili ninataka nifafanue sasa hapo kwamba kwa nini nimeandika hivyo kwamba jiungamanishe na makundi rafiki kwa kazi yako ama kwa mradi wako ulio nao. Ninapenda kusema kwamba kuna makundi ambayo si rafiki, nikiwa namaanisha kwamba hayo makundi hayana msaada wowote kwa kazi unayofanya ama kwa kitega uchumi ama mtego wako uliotengeneza. Makundi rafiki ni yapi? Makundi rafiki ni wale watu au kikundi chochote kile ambacho kinafanya kitu kinachofanana na cha kwako au hawafanyi kitu kinachofanana na cha kwako, lakini wanaweza wakakupa msaada aidha wa elimu, mawazo au kukusaidia kwenye masuala ya soko. Mimi nina makundi ambayo nimejiunganisha na wao, na hata kwenye suala la mifugo nina makundi. Makundi mengine tuna share katika WhatsApp na wengine tunapigia na simu. Kwa hiyo tunapowasiliana katika simu au katika WhatsApp unaweza ukapata soko zuri zaidi ya lile ulilonalo. Haya ni makundi rafiki. Pia tumekuwa tukishare mawazo mbalimbali, tunashirikishana wakati mwingine kwenye masuala ya kuchanganya chakula katika hali ya ubora zaidi tunashirikishana. Na pia ndugu yangu yule anaweza kaliona soko zuri zaidi. Hayo yote hayo ninaita ni makundi rafiki kwa kazi yangu. Na wewe unaweza ukawa ni mfanyabiashara, unaweza ukawa ni mfugaji, unaweza ukawa ni mkulima. Basi tafuta wakulima wenzako ambao mtashirikishana mawazo mbalimbali na utaona mwisho wa siku wanakuwa ni baraka sana kwa kile unachokifanya. Kuna makundi mengine ambayo si rafiki. Ni yapi? Ni pamoja na makundi ambayo yanakuvunja moyo ama watu ambao Hawawezi wakakutia moyo. Wakati mwingine unaweza ukapitia changamoto. Hakuna biashara ama kilimo ama mifugo ambayo unaweza ukawa nayo alafu kusiwepo na kipindi cha changamoto. Kunaweza kuwepo na changamoto, aidha ni magonjwa, hata kwenye mimea kuna magonjwa. Sasa kuna watu ambao wanajua ni mafundi, yani ni mafundi sana wa kuvunja moyo, kukatisha tamaa. Niliwahi kuongea na mama mmoja, nataka nikuonyeshe aina ya makundi ambayo si rafiki. Niliwahi kukutana na mama mmoja nikamshirikisha juu ya kuku wa urembo. Kuna kuku ambao ni wa urembo, inawezekana uliwahi kuwaona au hujawahi kuwaona, lakini umesikia. Wale kuku wanauzwa bei nzuri, japo hawana bei inayofanana. Kuna ambao pea wanauzwa 700,000, kuna kuku wanauzwa hadi milioni, kuna kuku wanauzwa 500,000 pea, kwa maana ya dume na jike au jogoo na jike, unakuta inauzwa 250,000, 500,000, hata milioni. Nikajaribu kumshirikisha ule mama, kuna ndugu yangu mmoja alikuwa anauza wale kuku, nikamshirikisha yule mama, na nilipomweleza akaniuliza hao kuku wanauzwa shilingi ngapi? Nikamwambia pea ni shilingi 500,000. Kuna kuku kama Siliki, kuna kuku kama Brahma na aina nyingine nyingi. Yule mama akaniuliza, huyo kuku anayeuzwa shilingi 500,000, je, nikiisha kumnunua au nikisha kununua hiyo pea ya shilingi 500,000 nikaweka kwenye banda langu, ni kwamba sitafanya tena kazi, kwamba huyo kuku ama hao kuku watakuwa wananiingizia tu hela? Yani ni kama chuma ulete. Yani kwamba ukishafuga hao kuku usifanye kazi, ukao kuku wakuingizie pesa kama yule pepo anayeitwa chuma ulete. Kauli kama hizo ni kauli za kuvunja moyo na kukatisha tamaa. Yaani huyu mtu kwamba haelewi. Kwa hiyo yeye anaona kwamba huyo kuku anauzwa ghali sana ama wanauzwa ghali sana. Kwa hiyo kama nitakuwa nao alafu niendelee kufanya kazi, sio ni sababu ya kufuga kuku kama hao. Usipende kuwa na makundi ama na marafiki ambao si rafiki kwa kile unachokifanya. Tafuta watu wenye akili zao, watu wanaojielewa, watu wenye ufahamu, watu wenye mapana zaidi. Unajua ndugu, nataka niwashirikishe hili. Inawezekana wewe ni mfanyabiashara, labda una duka na linakuingizia kipato na unaweza ukasolve matatizo yako mbalimbali ya kifamilia. Pengine umenunua hata ka usafiri kako, lakini mimi napenda nikuambie sio hapo tu. Unaweza ukafikiri umefika, lakini mimi kwa upande wangu naona bado. Kwa nini? Kwa sababu kama hilo duka ama hilo shamba ama hao mifugo wanakupa kipato kiasi kwamba umeweza labda kujenga nyumba yako, umenunua usafiri wako fulani hivi, familia yako inakula vizuri, inavaa, inasoma. Kwani wewe huoni kwamba kuna sababu hata ya kutoa ajira kwa mwingine? Kwa nini wewe unawaza tu kuishia hapo, kwamba kwa sababu basi wewe umeshapata namna ya kula vizuri na kuvaa imetosha? Kwa nini usiwaze hata kutoa ajira kwa mtu ambaye hana? Kumbe unaweza ukawa na kitega uchumi, unaweza ukatengeneza mtego mwingine wa fedha zaidi ya hilo duka, zaidi ya hicho kilimo, zaidi ya mifugo, na hata ukatoa ajira kwa mwingine ambaye angebaki kuwa ombaomba au angekuja kuwaza kuwa kibaka wa kupora kwako. Kumbe badala ya kuwa kibaka ukawa umemwajiri. Kwa nini usiwaze mawazo kama hayo? Kwa nini usipanue ufahamu wako zaidi? Kwa hiyo mimi natamani sana kuwa na marafiki ambao ni rafiki kwa kazi yangu ama kwa shughuli zangu. Hayo yote tunaita ni makundi rafiki. Pili, makundi hayo yanaweza kafanyika baraka sana kwako kwa habari ya masoko. Unakuta kwamba unapokuwa unavuna ni mazao au ni bidhaa unayoitengeneza, wao wanakuwa rafiki kwa kukupa masoko, au ni mifugo wako wanakuwa marafiki pia kwa kukutafutia masoko mazuri zaidi. Kwa mimi ninashauri kwamba jiungamanishe na watu kama hao. Usipende kuwa peke yako, usiwe mbinafsi. Ukiwa mbinafsi utafeli, kuna mahali utakwama au utafikiri kwamba umefanikiwa sana, kumbe hujafanikiwa. Kumbe ungekuwa na marafiki wengine wangekupa mawazo zaidi ambayo angekupa maarifa zaidi ya hapo ulipo, na ukajikuta unajiongezea kipato zaidi ama unapanuka kimawazo zaidi na kufanya vitu vikubwa zaidi na vyenye tija. Kwa hiyo nakushauri usiwe mbinafsi, jiungamanishe na watu kama hao, tafuta marafiki kama hao, ikiwa ni kwenye mtandao au maeneo uliko, tafuta watu wanaofanya shughuli kama za kwako au nyingine, lakini wana mawazo mazuri, watakusaidia sana, na mwisho wa siku utajikuta kazi zako zinasimama na zinaenda vizuri zaidi. Namba 5, nilisema kwamba tengeneza ulinzi. Tengeneza ulinzi imara kiroho na kimwili. Ulinzi imara kimwili ni ulinzi gani? Nilikuwa namaanisha kwamba mradi wako ama mtego wako wa fedha uweke katika mazingira rafiki. Epuka kuweka kitega uchumi katika mazingira hatarishi. Epuka kuweka mtego wa fedha katika mazingira hatarishi. Kama ni kilimo, hakikisha mazingira ulioweka ama uliofungua shamba lako hakuna vitu kama mafuriko kuingia, na kama kuna mafuriko unalima msimu gani? Ni kilimo cha umwagiliaji, labda ni kipindi ambacho mvua hazinyeshi, kwa hiyo utakuwa umeshavuna wakati wa mvua. Kwa hiyo mafuriko yakija utakuta umeshavuna labda. Tofauti na hapo, ndugu yangu, utalia. Kama ni mifugo, weka mazingira ambayo ni salama, hakuna wanyama waharibifu, na kama wapo, umeimarishaje mabanda yako ya mifugo kiasi kwamba hawawezi kuingia. Kuna maeneo mengine kuna nyoka hatari sana kwa mifugo, kuna mahali pengine kuna wanyama fulani ni hatari sana na vitu kama hivyo. Mashambani kule kuna sehemu unakuta unafungua shamba unalima mazao ambayo yanapendwa sana na wanyama kama nyani, tumbili, kima na wengineo, nguruwe mwitu, vitu kama hivyo. Ndugu yangu, umeenda kukopa pengine sakosi, unakwenda kufungua shamba mahali ambapo pana ngiri, ndugu yangu, pana nguruwe pori wanakula ama nyani na tumbili. Ndugu yangu, wewe utakuja kunyang'anywa hata kitanda unacholalia na utalaani kweli ile siku uliyoenda kukopa. Tengeneza ulinzi. Kama ni mifugo, tengeneza mabanda yako yawe imara. Huo ni ulinzi. Namba 2 kwenye ulinzi, kama ni mifugo, hakikisha kwamba unadhibiti. Kwenye klipu za mwanzo nilieleza sana swala la uzembe kwamba halitakiwi. Hakikisha kwamba unakagua. Huo ni ulinzi. Kagua mabanda ya mifugo, fanya usafi unaotosha. Usafi tu wenyewe ni ulinzi, kwamba mifugo wako wasiwe na maambukizi ya magonjwa ya mara kwa mara. Hakikisha mabanda yako wanyama waharibifu hawezi kuingia. Unaona? Hapo ndugu yangu utaona kitu unachokifanya. Huo ni ulinzi. Huo ni ulinzi. Na pia imarisha ulinzi pia, maana maeneo mengine kuna vibaka na vitu kama panya road na vitu kama hivyo. Hakikisha kwamba biashara yako ama kitega uchumi chako ama mtego wako wa fedha uko mahali salama. Hiyo ndio niliyoiita kimwili, kwa maana ya kwamba ni mambo unayoweza kuyafanya wewe kwa akili zako na kwa nguvu zako ukatengeneza ulinzi wewe mwenyewe. B, ulinzi kiroho ni upi? Ulinzi kiroho ni kuungamanisha mitego yako ya fedha na muumba wako, yani Mungu. Hakuna ulinzi mkubwa kuliko ulinzi unaotoka kwa Mungu. Na mimi nataka nikuambie, kama unafanya shughuli zako halafu umtambui Mungu, yani unadharau kitu kinachoitwa Mungu. Yani wewe kuhusiana na mambo yanayoitwa Mungu, wewe unaona ni upuuzi. Yamkini pengine umejiungamanisha na mambo ya ushirikina, unategemea hirizi. Nisikilizeni niwaambieni ndugu zangu, sio kwamba mimi sielewi. Naelewa kabisa kwamba kuna watu ambao wanafanya biashara zao ama wametengeneza vitega uchumi kwa kutumia nguvu za giza na wanategemea mambo ya hirizi, kutoa kafara mbalimbali. Nataka nikuambie hivi, hata kama umefanikiwa, hata kama una fedha hapo ulipo saa hizi na unatumia hirizi, Unatumia ushirikina. Mimi naomba nikuambie, hujafanikiwa kabisa, hujafanikiwa. Kuna wakati utalia. Usipolia wewe, mke wako atalia ama mume wako atalia baadaye. Msipolia ninyi wazazi, watoto wenu watalia baada yenu, ama mtakapokuwa ninyi hampo. Kama majanga hayatawakuta ninyi, yataikuta familia mtakayoiacha. Mimi hapa nilipo nina umri sasa, nimejifunza kwa wengi sana ambao nimeona. Kuna watu wamekuwa matajiri, wamekuwa na majina, baada ya wao kufa watoto wamekuwa masikini wa kutupa, wanaombaomba, maana wameshindwa kuendeleza fedha walizoziacha wazazi kwa sababu chaneli yake ni mbovu. Jiepushe na mambo kama hayo. Mimi ninakushauri kama maandiko matakatifu, kwa sisi Wakristo tunaoamini Biblia, maandiko matakatifu yanasema baraka za Mungu hazina majuto. Ukifanikiwa pamoja na Bwana, wewe ni mbarikiwa mpaka watoto, wajukuu na vitukuu na vilembwe ni wabarikiwa ikiwa watatembea kwenye chaneli yako, chaneli ya baba, chaneli ya babu. Unganisha miradi yako kwa Mungu. Unaunganishaje? Kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa 10 na wa 11 anazungumzia masuala ya zaka, kwamba tukitoa sehemu ya 10 kwa muumba wetu, yeye kwa ajili yetu analinda vitu tulivyo navyo. Mimi sizungumzii nadharia, nazungumza vitendo. Ni mambo ambayo ninayafanya mimi kwa moyo wangu wote, na nimemwona Mungu akinitetea sana kwenye ulinzi. Wakati mwingine najikuta katika mazingira hatarishi ambayo ilikuwa nipoteze, lakini Mungu wa mbingu na nchi ananilinda na mali zangu hazipotei. Wakati mwingine nimepoteza vitu vya thamani, napoteza kama kupoteza bahati mbaya, lakini anayekiokota ananitafuta kwa gharama zake na kunirudishia. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini nisimtukuze Mungu? Kwa nini nisiseme ulinzi kwa Mungu nalipa? Mimi ni mfugaji. Nisikilize nikuambie, unaweza uamini ama usiamini. Kuna wakati mimi nimekuwa na nguruwe kiasi fulani. Wale nguruwe kulitokea mlipuko. Kuna mwaka fulani kulitokea mafua mabaya sana na watu walizika mifugo wao vya kutosha. Unaweza usiamini, mimi hapa nyumbani kwangu nilizungukwa. Majirani zangu wote walizika nguruwe wao chini, mimi wa kwangu hata mmoja hakufa. Wala ule ugonjwa haukukanyaga kwangu. Si kwamba nilikuwa na kinga nyingine, ni Mungu aliyeziumba mbingu na nchi alilinda. Kwa sababu nina ahadi na muumba wangu. Mungu uliahidi kwamba nikitoa zaka sehemu ya 10 vitu vyangu utavilinda. Kwa mimi ninachofanya tu, ninamsihi Mungu kwamba Baba, kuna mlipuko, kuna shida kama hiyo, basi kwa sababu ni gonjwa ambalo halina tiba na mimi sina uwezo, sina chanjo, sina kinga, naomba safari hii Mungu uwe kinga kwangu. Kwa nini? Kwa sababu yale ambayo nina uwezo, yale ambayo yana madawa, nitanunua dawa, nitawapa kinga, nitachanja, lakini haya ambayo hayana, Mungu atakuwa kinga. Kwa hiyo wewe, nataka nikushauri, tengeneza ulinzi pia kimwili na kiroho. Ungamanisha mtego wako wa fedha na Mungu. B, mbali na zaka, mbali na sehemu ya 10, saidia maskini. Nisikilizeni ndugu zangu, niwaambie ndugu zangu, kusaidia maskini, kusaidia wahitaji ni ulinzi wa ajabu sana. Katika kitabu cha Mithali, sura ya 19 na mstari wa 17, maandiko yanasema, amhurumiaye maskini amemkopesha Mungu, naye atamlipa kwa tendo lake jema. Mimi pia nimekuwa nikiaishi hayo. Sisemi kwamba nimefanikiwa sana, sisemi kwamba nimeshafika. Kuna mahali ninaenda. Nisikilize ndugu, kuna mahali ninaenda na ninaona kwamba nitafika, kwa sababu yeye anayefanikisha wanadamu wote wanaomtafuta na mimi atanifanikisha, na wala sina shaka. Lakini nimekuwa nikiaishi hayo kwa kile kipato changu kidogo, ama kile kidogo ninachokipata, kwamba ukimsaidia mhitaji anapolia machozi ya furaha kwa kile ulichompatia, huo ni ulinzi tosha sana katika shughuli zako ama katika mtego wako wa fedha. Jitahidi sana ndugu, hata kama ulikuwa na roho ya choyo, mimi Kavishe na kushauri, Acha uchoyo, ondoa roho ya choyo. Hicho kidogo unachopata usimtege kisogo anayekuja kwako na kukulilia na ni mhitaji. Kuna watu kama wajane masikini hawana kitu, kuna watoto yatima hawana kitu, kuna watu ambao ni viwete, vipofu hawana kitu. Hao watu hao usiwanyime, usisite kunyoosha mkono wako na kumpa chochote. Huyo mtu akisema ubarikiwe, umebarikiwa kweli. Ndio maana Mungu anasema amhurumiaye masikini amenikopesha mimi Mungu, nami nitamlipa. Hivi wewe unadhani Mungu anakaa na madeni ya watu? Mungu aliyeziumba mbingu na nchi eti umkopeshe? Yaani wewe uje utambe kwamba unamdai Mungu? Mbona atakulipa haraka sana? Wacha uchoyo, saidia wahitaji, halafu utaona siku kwa siku unaendelea kushaini, utashaini sana. Huo ni ulinzi kiroho na kimwili kwenye mtego wako wa fedha ama kwenye kitega uchumi chako. Kwa leo niishie hapa kwenye kanuni hii ya tano. Niseme Mungu wa mbinguni akubariki. Zitafuata nyingine, hebu endelea kufuatilia. Na sasa basi jiunge tena kwenye channel yangu kama ulikuwa hujajiunga, hebu subscribe hapo chini, alafu nitakaporusha tena kwa ajili ya kumalizia somo hili na masomo mengine yatakayoendelea, uweze kuziona hizo klipu kwa mara moja na kufungua. Mungu akubariki sana.